Asifiwe sana mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena ambaye ameweza kutupa neema na kibali cha kuweza kujifunza maneno ya katika siku hii ya leo. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukutunza zaidi. Na katika siku hii ya leo Mungu ametupa kichwa cha somo kinachosema imani yako ndiyo ushindi wako. Imani yako ndiyo ushindi wako. Mstari utakaotuongoza unatoka katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaweza tukaanza kwa kujiuliza kwamba nini maana ya imani? Tayari kitabu cha Waebrania kimekwisha kutujibu ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana kwamba tutolee mfano ya kwamba nimefika hapo kwako nikakuahidi ya kwamba ikifika siku ya Ijumaa tano nitakupatia shilingi 10,000. Asa yamkini maisha yangu sio ya standard ya haina quality ya vile ya kiasi ya kwamba naweza nikakupatia hiyo 10,000, lakini tu unakuwa tuna ile hakika ya kwamba huyu mtu amenipatia, ninajua atanipatia, ninajua atanipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa imani unakuwa na hakika ya kupokea kile kitu ambacho umeahidiwa hata kabla haujakipata. Unakuwa na hakika kwamba huyu mtu ameniambia kwamba atanipa hii 10,000, nina hakika kwamba atanipa. Kwa nitakaa ile siku ya Jumatano nikisubiri ya kwamba huyu mtu atanipatia hii 10,000. Asa hata kama licha nikiangalia hali yake sio nzuri, lakini nina uhakika kwamba huyu mtu hiki kitu atafanyaje? Atanipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa hata katika maisha yetu ya imani, kile kiwango cha sisi kupokea matokeo kutoka kwa Mungu kinategemeana na kiwango cha sisi tunavyoamini kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumekuwa tunaomba mambo mengi, tunakuwa tukijaribu kumzungumzisha Mungu au kumshirikisha Mungu juu ya vitu vingi ambavyo tunakutana navyo katika maisha yetu. Lakini shida nyingi inakuwa inatokea pale ambapo tunamwambia Mungu lakini hatuamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Ukiangalia mfano mzuri unaweza ukajifunza kutoka kwa yule mwanamke ambaye alikuwa akitokwa na damu miaka 12. Kipindi pale anakwenda natamani kwenda kushika ile pindo ya Yesu, ni watu wengi walikuwa, makutano wengi walikuwa wamemzunguka Yesu, kwa sababu ilikuwa ni kile kipindi ambacho Yesu alikuwa anakwenda kumponya mtoto wa Yairo ambaye yeye mtoto wake alikuwa amekufa. Asa makutano wengi wamemsonga, lakini yule mama alipofika pale akajua kabisa kwamba mimi sitaki kwamba niongee naye ndipo aniponye, lakini ninaamini katika uwezo na nguvu zake ya kwamba nitakapokwenda kushika tu lile pindo ya nguo yake, nina hakika kwamba nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli yule mama alipofika pale akashika pindo la nguo ya Yesu, pale pale ile damu ikakata, akapona. Na baada ya ile damu kukata, Yesu anauliza kwamba ni nani amenigusa? Asa wanafunzi wake wanashangaa. Petro anamwambia Yesu kwamba jamani, Bwana mkubwa, hapa kuna kundi kubwa la watu, kuna umati mkubwa wa watu. Asa unasemaje kama mtu amekugusa? Kwa sababu watu wengi wanakugusa hapa, lakini kwa nini sasa hivi unasema kwamba kuna mtu amekugusa? Kwa sababu wanaokugusa ni wengi. Lakini kwa nini Yesu alimuuliza vile? Kwa sababu ule mguso ulikuwa ni wa tofauti na miguso mingine. Yamkini wapo wengi waliomgusa wakapamiana naye, lakini alipomshika yule mama, Yesu kabisa akajua kwamba kuna mtu amenigusa kitofauti. Hasa kilichotofautisha mguso wa yule mama na miguso ya watu wengine ilikuwa ni nini? Kitu kilichotofautisha mguso wa yule mama na mguso wa watu wengine ilikuwa ni imani ambayo aliitumia yule mama kipindi anamgusa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata na sisi, hata na wewe unaweza ukawa unaomba mbele za Mungu haupati majibu, lakini kuna sehemu haujamgusa Mungu. Kuna sehemu haujamgusa Mungu kwa sababu sawa umemtolea Mungu, sawa umemuomba Mungu, sawa umefanya kile kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya, lakini haujaweka imani kwenye kile kitu unachokifanya. Umetoa sadaka sawa, lakini hujaamini ya kwamba hii sadaka nimetoa Mungu ana uwezo wa kufanya kitu. Lakini umetoa ile sadaka kutazama kwamba hii sadaka mimi naitoa, lakini najua mchungaji ndo anaila, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachosababisha matokeo yako kwenye kile unachokiomba, kwenye kile unachokihitaji kutoka mbele za Mungu ni aina ya imani, kwamba je, umeamini katika kile unachokifanya? Na ndio maana kiwango cha majibu yako tumesema kwamba kinategemeana na kiwango chako cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisogea katika hiyo Waebrania 11 na mstari wa 6, Anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu ampendaye Mungu lazima aamini yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata usipokuwa na imani leo ya kuamini juu ya kile Mungu alichokwambia, hakuna namna ambavyo unaweza kumpendeza Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa unafanya biashara na unatamani kumuona Mungu katika utofauti, lakini sasa Mungu akakutolea, akakuachilia wazo la kulifanya, Mungu akakuachilia, akakupa kitu cha kufanya, lakini wewe kwa sababu hauamini katika kile Mungu alichokisema, ukashindwa kuifanya lile wazo ambalo Mungu amekupa. Ukajikuta kwamba unaendelea kila siku kuwa pale pale. Sasa unaendelea kumlilia Mungu kwamba Mungu, mimi mbona kila siku nakuomba utendi? Mbona kila siku mimi nakuomba nataka ufanye kitu fulani unisaidie ufanyi? Sasa Mungu akitazama anasema kabisa kwamba mbona huyu mtu nimekwisha kumjibu, lakini shida yake ni moja, kwamba haamini. Hajaamini kama lile wazo ambalo nimempa mimi ndiye niliyempa, na haamini kwamba lile wazo nililompa lina uwezo wa kufanya kazi katika maisha yake na kumtoa pale alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unaingia kwenye battles na Mungu, unaingia kwenye ugomvi na Mungu kwa sababu gani? Mungu anakuachilia kitu ambacho ukikiamini hicho na ukakifanya kinaweza kukuletea matokeo katika maisha yako, lakini wewe ukachagua kutokukiamini. Kwa ukajikuta kwamba kila siku unabaki pale pale ulipo. Kwa hiyo njia moja ya kufanya ni wewe kuweza kuamini katika kile Mungu anachokuambia. Biblia inasema kwamba maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kuna vitu vingine ukisubiria mpaka uvione kwa macho huwezi ukaviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuhitaji mpaka wewe kwanza uweze kuamini ndipo hicho kitu kitokee. Inaweza ikawa labda ni biashara yako, inaweza ikawa ni biashara ni ndogo, lakini ukaamini ya kwamba nina uwezo, ninajua, ninaamini ya kwamba katika hichi ninachokifanya Mungu anaweza kukitumia hiki kidogo kwenye kuniinua. Uwe na hakika kwamba utainuka. Kwa sababu gani? Tayari umeamini. Na ukishaamini unajitoa hata katika lile kundi la watu ambao wana malalamiko, watu ambao wana manunguniko, kwa sababu utakuwa unaamini ya kwamba hata hapa ninapopita ninamwamini Mungu ya kwamba anaweza akanitoa. Kama amesema kwamba atanisaidia kila niendako atakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo utaamini ya kwamba hata hapa ninapopita ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi na atanivusha. Hapa ninakopita ninaamini ya kwamba Mungu yupo pamoja na mimi na atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili uweze kumpendeza Mungu na uweze kupata kile ambacho wengine hawakipati, lazima ujifunze kuamini. Yairo anamwambia Yesu kwamba aende nyumbani kwake akamsaidie mtoto wake ambaye amekufa ili aweze kuwa hai tena. Sasa watu wanamshangaa na wengine wanaanza kucheka, wanasema kwamba huyu anaongea nini, kwa sababu mtoto ameshakufa hawezi kuwa hai tena. Lakini Yairo akaweka imani yake kwa Yesu ya kwamba ninajua kwamba Yesu amewahi kufanya vitu vingi sana, amewahi kusaidia wengi. Kwa nina imani ya kwamba hata na mimi kwa mtoto wangu atapona kama aliweza kufanya kwa yule. Kwa hiyo nina imani ya kwamba na kwa mtoto wangu atapona tena na kurudi katika uhai wake. Na baada ya hapo unaona ya kwamba baada ya Yesu kufika kwa Yairo na kumuona yule mtoto ambaye alikuwa amekufa, akamwambia mtoto na kuamuru amka, na mara saa ile ile yule mtoto akaamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yako ndio ina uwezo wa kufufua vile vilivyokufa. Imani yako ndio ina uwezo wa kusababisha yale ambayo hayatokei katika maisha yako yakatokea. Hata kama watu wamekukatia tamaa, lakini uwe na imani ya kwamba imani yako ina uwezo wa kurejesha tena yale ambayo watu wanasema kwamba hayawezekaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa neno la Mungu tayari limesema kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Kwa ukiamini kile ambacho wengine wanaona kwamba hakiwezekani, kwako kitawezekana. Ukiamini kile ambacho kinawashinda wengine, kwako wewe utashinda. Lakini the problem au shida yako ni moja, umesubiri kwanza mpaka uone kikitokea kwa macho. Umesubiria kwamba mpaka uone kabisa Mungu anakuletea ukiwa macho kwa macho kwamba wazo ndio hili hapa, kitu cha kufanya ni hiki hapa. Kumbuka tunaenenda kwa imani, tunaenenda kwa imani. Hata tunapozungumzia damu ya Yesu na ukombozi, tunazungumzia katika njia ya imani. Tunapoongelea juu ya toba na msamaha wa kweli, juu ya wokovu, ni katika njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa kujifunza kupandisha kiwango chako cha imani, kujaribu kuendelea kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, ili uendelee kukua, kukua, kukua. Kwa sababu the way unavyozidi kuongezeka katika kumwamini Mungu, ndivyo unavyozidi kuongeza uwezo wa matokeo kuweza kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo nikutakie neema Yesu Kristo ikapate kuwa juu yako, lakini zaidi ya yote usisahau kuendelea kumwamini Yesu. Unaendeleaje kumwamini Mungu? Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, Kwa kile unachokisikia ndicho kinachokujenga. Kile unachokisikia ndicho kinachokutofautisha wewe kutoka kwenye kundi la watu wengi. Kwa hiyo zidi kujijenga ndani yako na neno la Mungu, zidi kusikiliza vitu vinavyokujenga. Kama ni katika biashara, tafuta mazingira ambayo yatakusaidia kukuimarisha na kukusaidia kukua zaidi. Usipende kusikiliza vitu vinavyokukatisha tamaa. Usipende kusikiliza vitu ambavyo vinahamisha msimamo wako na imani yako juu ya Mungu. Lakini kila siku mwambie Mungu ya kwamba ninakuamini, hata kama ukipita kwenye shida, hata kama ukipita kwenye dhiki, hata kama ukipita kwenye ukame wa kiasi gani, endelea kumwambia Mungu ya kwamba ninakuamini, na ninakuhakikishia ya kwamba utakapoendelea kuongeza kiwango chako cha imani, ndivyo utakavyoendelea kumwona Mungu akiendelea kutenda juu yako na juu ya maisha yako kwa hali ya tofauti na kwa kiwango cha tofauti. Unapotaka kujitofautisha na watu wengine, ongeza kiwango chako cha kumwamini Mungu. Unapotaka kujitofautisha na kundi la watu wengi, endelea kuongeza kiwango chako cha kumwamini Mungu. Usikubali watu wakudanganya kwamba haiwezekani. Kama Mungu amekwambia kwamba inawezekana, wewe amini ya kwamba inawezekana na unakuwa na hakika kwamba inawezekana. Watu wakikwambia hauwezi kutoka hapo ulipo, mwambie Mungu ameshaniahidi ya kwamba nina uwezo kutoka hapa nilipo. Kwa utakachosimama au msimamo utakaosimamia nao ni kile kitu ambacho Mungu amechokwambia na sio kitu ambacho watu wanasema. Kwa sababu wanadamu huwa wana maneno mengi, huwa wanaweza kusema vingi, lakini wewe jifunze na tamani kushika kile kimoja tu cha Mungu ya kwamba Mungu, ninaamini ya kwamba hata hapa nilipo wewe ni Ebeneza, na kule nakoelekea wewe ni Ebeneza. Ninatumaini la kesho yangu hata kama bado ninaishi leo, kwa kuwa najua kwamba tayari umeshaniahidi ulinzi na usalama juu ya kesho yangu. Kwa hiyo usiache kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu ukiamini kwamba Mungu ni mwaminifu na wa haki, atatenda katika maisha yako. Nikutakie neema na nguvu za Yesu Kristo zikapate kuwa juu yako. Amen.